Promover TV, a home of testimonies.
Yes, hii ni Promover TV, bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji na msikilizaji. Tuko hapa kwa taarifa maalum kabisa. Kama ambavyo umefuatilia Promover TV, umesikia kwa mtumishi wa Mungu Amiel Katekela amepata msiba, na ni msiba wa babake mzazi aliweza kufariki, na ilikuwa ni katika harakati zile za kwenda Kongo, na wakati tunaelekea kule ndo tukapata hizo taarifa. Kwa hiyo tukarudi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za mazishi. Na sasa pengine wewe unaweza kuwa unajiuliza sasa itakuwaje, ratiba ikoje pengine ya masuala ya mikutano, semina ambazo alikuwa nazo. Je, zitafutwa zote ama zimepangiwa ratiba nyingine maalumu ama itakuwaje? Maswali hayo yamenifanya pia niweze kumtafuta hapa, japokuwa bado tupo katika msiba, nikasema nimtafute ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na swala hili la ratiba yake huduma baada ya msiba, ni wapi na wapi tumtegemea atakuwa wapi, na ili wewe uweze kujiandaa ambaye unasikiliza hapo na kutazama. Karibu sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Eric Audax. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina, pole sana kwa msiba.
Tunamshukuru Mungu. Mungu ameamua kumpumzisha baba yetu.
Sawa sawa. Tulipokea taarifa tukiwa tunaelekea kule Kongo kwa ajili ya mkutano ambao ulikuwa unaendelea. Ni semina ama mkutano ambao walikuwa wamekwisha uandaa na wameanza na walikuwa wanatungojea kwa hamu kweli kweli siku hiyo, lakini tukawa tumerudi kwa sababu ya hizi taarifa. Wale watu wa Kongo vipi ambao walikuwa wako kule wanasubiria semina hii, kuna ratiba gani ambayo ipo? Je, kuna kuenda tena kule Kongo ama hiyo itakuwa imepita? Na tunatamani tuweze kusikia hiyo ratiba kwa ajili yao ambao walikuwa wanasubiri, lakini pia na ratiba nyinginezo hapa Tanzania zikoje katika swala zima la huduma yako.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Ratiba ya mikutano haijafutika kwa sababu baba amefariki. Kwa hiyo hatutarudisha nyuma hata kitu kimoja. Tutaendelea kuhubiri Injili. Na yeye baba ameniachia ujumbe huo. Ninashukuru kwa hilo, na mimi naamini na mwanangu na mimi nitamwachia siku Mungu akitaka kunichukua aendelee kuhubiri Injili hii ambayo baba yetu Mungu amemchukua akiwa katika kuihubiri. Kwa hiyo ni wape pole pia wale ndugu zetu kutoka kule DRC Congo, mji wa Uvira, Baraka na Fizi, ambao walikuwa wamejiandaa kuja kwa ajili ya kushiriki nasi ule mkutano pamoja na semina ambayo tulikuwa tunaianza ile tarehe 7 mpaka tarehe 14. Hatukuweza tena kwenda kule kwa sababu wiki yote hii imebebwa na shughuli za kumstiri baba yetu Mchungaji Katekela. Lakini Biblia yenyewe inasema hata Musa wakati amepumzika, Israeli walitulia kidogo kumuombolezea. Na sidhani kwamba itakuwa busara kama nitamaliza mazishi Ijumaa alafu Jumatatu niende nikahubiri. Inaweza itakuwa ni utukufu kwa Mungu, lakini ushuhuda kwa watu ambao hawamjui Mungu utakuwa sio mzuri. Na kila kitu tunachokifanya hatufanyi kwa ajili yetu tu, tunafanya kwa ajili ya Mungu, lakini pia kwa ajili ya watu wanaotuzunguka, maana sisi ni mashahidi wao. Kwa hiyo nitatulia wiki moja kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya maisha endelevu na familia yetu. Tuipange familia yetu itaendelea vipi, maana nguzo yetu, tumaini, tegemeo la familia, baba yetu ndiyo Mungu amemchukua. Kwa hiyo tumebaki baba ni sisi watoto wa kiume. Kwa hiyo hatuwezi kusambaratika kabla hatujatengeneza mustakabali mzuri wa familia. Kwa hiyo zile siku 7 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili sitakuwa na ziara yoyote ya Injili, bali nitatulia kwanza, niangalie namna tutakavyoendelea familia.
Lakini baada ya wiki moja ile nitaendelea kulifanya agizo la Mungu na maelekezo ya baba yangu ya kuhubiri Injili. Na kwa sababu nilizungumza na pastor kule DRC aliyekuwa mwenyeji wetu wa mkutano huu, akanieleza ameambia baraza kwamba wataipanga ratiba na tutairatibu kwa wakati mwingine ikiwezekana ndani ya mwezi wa 3 mwishoni au wa 4. Kwa hiyo siwezi nikaongea haraka kwamba tutaanzia DRC kutokana na hiyo taarifa. Badala yake tutapanga tarehe maalum na yule mchungaji, halafu tutarudisha majibu kamili kwa njia ya Promover. Kwa hiyo Kongo hatutaahirisha, tutaenda tu. Lakini baada ya wiki hiyo tutaanzia Mwanza. Tutakuwa Mwanza, mkoani Mwanza, mji wa Nyegezi. Kuna makamu askofu wa Tanzania Assemblies of God pale Nyegezi. Tutakuwa kwake kwa muda wa siku 6, siku 5, Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo tukitoka pale Mwanza tutakuwa na kongamano la ibada ya maombi, maombi ya shukurani, maombi ya kujiweka wakfu kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God Mji Mwema Revive Temple, ambapo mimi ndo mchungaji kiongozi hapo, na tutakuwa na mgeni mchungaji wetu wa Promover TV, mchungaji na mwinjilisti Eric Audax. Na baada ya kongamano hilo tutaondoka wote kwenda Mombasa, Kenya. Tutakuwa na ziara ya kwenda Mombasa wiki itakayofuata. Tukitoka Mombasa tutatulia wiki moja kwa ajili ya pumziko. Wiki ya Pasaka tutakuwa Arusha, kanisa la Sombetini, EAGT Sombetini, Arusha. Kwa hiyo baada ya kutoka Arusha, nadhani sasa kutakuwa kuna wiki mbili ambazo tutakuwa na kongamano mbili kabla ya kutoja ratiba endelevu. Tutakuwa na mikutano miwili baada ya Arusha, ambayo mkutano wa kwanza tutaufanya Bunda, lakini mkutano wa pili tutaufanya Kongo, ambapo ndiyo hapo tumeahirisha. Kwa hiyo nafikiri ratiba yetu imekaa hivi. Kwa hiyo baada ya wiki hii ya mazishi tutatulia wiki moja ijayo, lakini baada ya wiki hiyo, wiki ile ya tatu tutakuwa Mwanza Nyegezi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, endelea kufuatilia Promover, tuendelee kuombeana kwa Bwana. Mungu ndiye mwenye kupanga maisha yetu na ndiye aliyetuachilia tumtumikie kwa kizazi hiki cha mwisho. Kwa hiyo tutaendelea kuhubiri na ratiba zetu kama tulivyopanga. Na nitoe wito kwamba tunaendelea kupokea taarifa. Tulitoa ruhusa ya wale watu watakaohitaji tufanye makongamano mikoa ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaendelea kupokea taarifa za maombi ya makongamano na semina na mikutano. Sasa ni vizuri utupe taarifa yako mapema ili usije ukatushtukiza wakati tumeshaandaa ratiba nyingine. Utaona kama tumekudharau, lakini kumbe utaratibu ule uliowekwa haukuufuata mapema. Kwa hiyo tunaendelea kuratibu mikutano. Mwaka 2023 tutakuwa na huduma za namna tatu. Huduma ya kwanza, tutakuwa na makongamano ambayo yataandaliwa na watu mbalimbali, madhehebu mbalimbali, ambayo watatokana na magrupu ya wafuatiliaji wa Promover TV, ambao hao wanatengeneza grupu kama ni wilaya, kama ni mkoani, kama ni kijijini, kama ni mjini, wakiwapo wanakamati wasiopungua kuanzia 20. Wanaandaa mahali ambapo tutafanyia ile huduma, na sisi tunatuma mwakilishi wa Promover kwenda kuiangalia yale maandalizi, kisha tunafanya lile kongamano. Na watu watakaompokea Yesu kwenye kongamano hilo, wachungaji wa makanisa ya kiroho watakao kuwepo, tutawakabidhi watumishi wa Mungu waongofu wapya ili waendelee kiroho wakitunzwa maisha ya wokovu. Lakini namna ya pili, kuna kanisa linaweza likatualika kufanya mkutano au semina hapo kanisani. Pia tukipokea mwaliko huo, tunaenda tunahudumu. Lakini namna ya tatu, tunaweza tukatengeneza wenyewe kongamano, kwamba tumeamua sasa, kutokana na tuna watu wengi wadau wa Promover na wengi wanafuatilia masomo fulani, kuanzia tarehe fulani hadi tarehe fulani tutakuwa mji fulani au wilaya fulani. Kwa hiyo ile tutatengeneza wenyeji wachache, aidha tutatafuta kanisa litakalo kuwa wenyeji wetu na tutafanya ile huduma. Lengo letu ni utayari wa injili ifikie kila mtu. Hata nje ya nchi tunakwenda, kama vile tulikuwa tunakwenda Kongo, lakini pia tukitoka Kongo kuna ziara nyingine ya nje ya nchi, tunaenda Kenya, Mombasa, lakini pia tunajiandaa tunaenda Australia. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea. Tulipata fununu kule Marekani pamoja na Canada, wanaendelea kuandaa. Kwa hiyo tuko huru, hatuna kikwazo chochote cha kutuzuia kuhubiri injili. Angalizo ni moja. Sasa hivi tuna vita kali. Kutokana na vita hiyo kali imetupelekea mpaka kuwa watu wadimu sana kwenye mawasiliano hasa ya simu. Kwa hiyo ukiona unapiga simu yako mara nyingi haipokelewi, unaweza ukatusaidia kutuma meseji. Hii ni kwa sababu namba zetu tuliamua kufanya kutengeneza watu watumishi wa Mungu wa kukaa na simu zetu kwa ajili ya kupokea watu wanaotupigia, halafu na sisi tukatafuta mazingira salama ya kuwa tunajichimbia mbele za Mungu kwa maombi, kwa sababu tumesakamwa sana na watu ambao walikuwa wanatuwinda kutuua, sio kiroho, kimwili. Kwa hiyo ni tunatafuta na sisi usalama pia wa yale ambayo Bwana ametupa maarifa ya kutulia ili tusidhurike kabla hatujamtumikia Mungu kama alivyotaka. Lakini pili, kwa sababu ya vita jinsi ilivyokaa ya kiroho iliyohamia mwilini, anaweza jitokeza mtu akasema, ninaomba mchungaji Amiel nikutumie nauli uje uniombee kwangu, au uje nifanye mazungumzo na wewe. Naomba sana hiyo, sijui kama itakuwa rahisi kwa sababu ya vita, na mbaya zaidi adui hana rangi. Kwa hiyo uwezo wa kuamini kirahisi, huwezi jua atakaye kuua ni nani na atakaye kusaidia ni nani. Ila kwa kusema hivyo, hatukatai kwenda kwa mtu, ila tutaenda, lakini huyo mtu tumuone kwanza, tujiridhishe. Na kama ukiniita mimi Amiel Katekela, nikikubali kuja, usifikiri nitakuja peke yangu. Tutakuja na Jacktan Msafiri na Eriki. Hata mmoja wetu akiwa bize, tutakuja watu watatu, sio wawili wala mmoja. Ili Biblia yenyewe imesema heri wawili kuliko mmoja. Lengo letu Mungu akuhudumie, lakini na sisi tuwe salama. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatamani tuje kwako private, usitegemee Katekela nitakuja peke yangu kwako, au usitegemee vile unavyotaka ninaweza kuja, kwa sababu ninatamani kuja, ila vita imekuwa kali sana. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa yule ambaye anatamani hilo jambo na halijafanikiwa. Sasa hivi vita imekuwa ni kali mno, shetani tunamchokonoa machoni, kwa hiyo anatusakama. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ninaamini umenielewa, na Bwana awe pamoja na sisi. Lakini pia Tutaendelea kufanya mwendelezo. Kuna watu wananitumia message sana na kunihoji kwamba mwendelezo wa ushuhuda vipi, tunaendelea au ndo umefika mwisho? Napenda nikwambie tumefika episode ya 20, bado tunaendelea. Kuna mada nyingi zaidi ya 13 hatujazizungumza. Kwa hiyo bado tunaendelea, tunatafuta muda mzuri. Nafikiri baada ya haya mapito fulani yakipita, tutaendelea na mwendelezo wetu. Bwana akubariki.
Naam, namna hiyo mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umesikia taarifa hiyo nzuri kabisa, na bila shaka sasa utakuwa umefahamu ratiba jinsi ambavyo iko katika huduma ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Amiel Katekela. Wewe ambaye ulikuwa ukiulizia, bila shaka sasa utakuwa na mwanga kwamba baada ya mazishi Kigoma itakuwa ni kule Mwanza. Mwanza mjiandae, na tutakupatia pia taarifa zaidi kuhusiana na tarehe, eneo, muda, utavifahamu kwa baadaye. Lakini baada ya hapo pia kuna kurejea Masumbwe kule, kanisa ambako ndio mtumishi wa Mungu mchungaji, kanisa ambako ndiko mchungaji Amiel Katekela ndio anachunga kule. Kutakuwa na semina kubwa kweli kweli tukiwa na mtumishi wa Mungu kutoka Promover anaitwa Pastor Eric Audax Nego. Tutakuwa naye pale atatuhudumia. Na baada ya hapo pia kuna kwenda Mombasa kule Kenya, na baada ya hapo kutakuwa na Arusha kule Sombetini. Tumeenda mwaka jana kule Arusha, na kwa bahati nzuri pia mwaka huu kwenye wiki ya Pasaka tutakuwepo tena Arusha. Kwa hiyo ukae tayari tu, tutakupatia pia kwa undani zaidi tarehe, muda na eneo kwa undani zaidi. Lakini zaidi nizungumzie kule Arusha tulipokuwa mwaka jana, mwaka huu pia kwa wiki ya Pasaka tutakuwa pale. Kwa hiyo wewe ujiandae tu, mkazi wa Arusha, maeneo ya Sombetini. Baada ya video hii nitakupatia maelezo ya kufika kwenye hiyo semina ya Arusha. Aha, wiki ile ya Pasaka, na ukae tayari wewe ambaye uko maeneo hayo na jirani. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Glory atakupatia maelekezo jinsi ya kufika mpaka kanisani. Ni pale pale ambapo tulifanyia mwaka jana, ndio itakuwa pia hapo hapo kwa mwaka huu kwenye wiki hiyo ya Pasaka. Jinsi ya kufika kanisani na maelekezo, umekwama wapi, utamuuliza yeye, atakuelekeza kwa undani zaidi hapo. Lakini tu wewe ugundue kabisa na uiweke kwenye ratiba yako kwamba ile wiki ya Pasaka tutakuwa pale na huduma itaendelea. Na maeneo mengine pia kama nilivyokujulisha kwamba tutaendelea kutoa taarifa na maelekezo zaidi. Lakini pia kwa ajili ya Arusha ama kwa vyovyote vile ambavyo utaguswa kwa ajili ya kuwezesha hiyo semina ya Arusha na maeneo mengine, tunaweza tukakupatia namba ya simu ambayo unaweza ukasupport, namba ya simu ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya hiyo semina ya kule Arusha na maeneo mengine. Wewe ambaye umeguswa na unahitaji kwa ajili ya kuchangia kuwezesha huduma ile ya semina na mikutano, unaweza ukatumia namba ifuatayo kwa wewe ambaye unahitaji kwa ajili ya kusapoti, kwa ajili ya kuwezesha huduma hiyo semina Arusha na maeneo mengine. Namba ya simu ni M-Pesa ambayo ni kujumlisha 255 766 294335. M-Pesa niseme kwa kuanza na sifuri kwa wale ambao mko Tanzania. Kwa nje ya nchi ndio unaanza na kujumlisha 255. Kwa Tanzania unaanza na 0766 294335. Hiyo ni namba ya M-Pesa Tanzania. Hebu tuma sadaka yako hapo kwa ajili ya kuwezesha hiyo semina, na namba hiyo imesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Tuma katika namba hiyo, na ukituma pia hiyo namba inapatikana kwenye WhatsApp. Ukituma ujumbe kwenye WhatsApp hapo, ama ujumbe wa kawaida, ama ukapiga simu ukasema nimetuma kwa ajili ya kusapoti semina, utakuwa umefanya jambo zuri sana sana. Hakikisha ukituma pesa yako pia unatuma na taarifa hapo, kama ni kwenye WhatsApp, kama ni message ya kawaida utueleze, kama ni kupiga unatueleza kwamba hiyo umetuma ni kwa ajili ya kusapoti hizo semina, na sisi tutaweza kuifikisha kwa ajili ya kuhakikisha basi jambo hili linafanikiwa iwezekanavyo. Na Wale ambao mko nje ya nchi pia, kama unataka kutuma kwa njia nyinginezo, labda Ria Money, Western Union, MoneyGram, unataka kutuma unaweza ukatumia namba hiyo, tumia namba hiyo tukupatie maelekezo jinsi jina ambavyo linaandikwa kikamilifu ili usije ukakosea jina na ikawa shida. Kwa hiyo unatutafuta kwenye WhatsApp, tunakueleza jinsi ya kutuma mchango wako ili uweze kutufikia na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ubarikiwe sana kwa mchango wako na endelea kufuatilia Promover TV ili kujua taarifa nyingine zaidi na ratiba imekaaje, tutakujuza zaidi. Lakini nimekueleza tunakupatia maelekezo ya kufika kwenye semina ya Pasaka ile Arusha. Kuna mtumishi wa Mungu hapa utakuja kumsikia baada ya maelezo yangu hapa, ili akuelekeze jinsi ya kufika pale kanisani kwa urahisi zaidi, ni wapi, unafikaje na mawasiliano mengine zaidi ya jinsi ya kufika. Ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Mpaka wakati mwingine, leo nasema bye bye.
Promover TV, a home of testimonies.
Aha, kwa wale mnaotoka maeneo ya Moshi, njoo panda gari, wanakuja moja kwa moja mpaka stendi kubwa. Shafika stendi kubwa, uliza mtu yoyote yule kwamba ninataka kupanda haisi za kuelekea kwa Morombo au Majengo au Kisongo. Majengo, Kisongo, kwa Morombo, zote zitakushusha njia ya ng'ombe ya pili. Hapana urefu mkubwa kutoka stendi mpaka hapo tulipo. Kwa ukipakia tu waambie kwamba konda, nataka nishuke njia ya ng'ombe ya pili. Ukishafika pale njia ya ng'ombe ya pili, utakuta kuna kituo cha dereva toyo hapo. Kwa pembeni yake kuna sheli ya Panoni, kuna barabara ya vumbi. Unashuka na hiyo barabara ya vumbi mpaka kwenye mnara wa Vodacom. Ule mnara wa Vodacom unaupita, unashuka chini kidogo, utakutana na kanisa liko barabarani kabisa kwenye hiyo barabara ya vumbi, EAGT House of Prayer, tuko hapo, utakuta watu wako hapo. Lakini pia tumeomba wale madereva toyo wa kile kituo wanaweza kutupa ushirikiano. Muulize kwamba ninakwenda kwenye semina ya Pastor Amiel Katekela, moja kwa moja atakuleta. Gharama yao sio kubwa, tumewaomba kwamba kutokea hapo mpaka kanisani atakuleta kwa shilingi 1000 tu. Kwa watu wa pikipiki wako hapo. Lakini kwa wewe unayetoka Singida, unatoka Kisongo, unatoka Karatu, njoo moja kwa moja mpaka njia ya ng'ombe ya kwanza. Kama unatoka maeneo ya Kisongo, tunasema njia ya ng'ombe ya kwanza, sheli ya Panoni, na tayari hapo pana dereva toyo. Moja kwa moja uliza hapo. Hata kama hutaki kupanda pikipiki, nyosha hiyo barabara ya vumbi mpaka kwenye mnara wa Vodacom. Pitiliza paka mbele kidogo tu kutoka hapo mnara wa Vodacom, utakutana na hilo kanisa House of Prayer EAGT, utatukuta tuko hapo. Na wewe unayetoka kwa Morombo, moja kwa moja njoo pita pale kona Mbauda, njoo shuka njia ya ng'ombe ya kwanza. Ukishuka hapo maelekezo ndo hayo hayo, muulize dereva toyo atakupatia, atakuchukua pale kwa shilingi 1000. Aizo ukimuuliza tu utashuka mwenyewe. Na kwa wale wanaotoka Majengo, wanatoka Ngaramtoni, maelekezo ndo haya hayo, ni njia ya ng'ombe ya pili kama unatoka mjini, na kama unatoka Mbauda ni njia ya ng'ombe ya kwanza. Mawasiliano yetu tunatumia namba ya Vodacom 0768972891. Tarudia 0768972891. Ukipiga tu mara moja nitakupokea. Na hata kama utakuwa umekwama kwa namna yoyote, niambie. Tuna madereva toyo, tuna watu wa haisi, tutakusaidia wewe ili ufike mapema kabisa kwenye mkutano. Njoo mwana wa Mungu, Yesu ana haja na wewe. Ndio maana hata umesikia tangazo hilo, Acha kushikilia mzigo ambao sio wako. Mbeba mzigo yupo Yesu, njoo utue. Anakutibu bure bila gharama yoyote. Karibu sana mwana wa Mungu.
Promover TV, a home of testimonies.